Naitwa Aziat Salim Juma, katibu wa UWT wilaya ya Kinondoni. Leo niko hapa Hananasifu kwa ajili ya semina fupi, semina elekezi, ikiwa ni kata yangu ya 7. Ni mpango mkakati ambao tumepanga kamati ya utekelezaji, lakini kwa kushirikiana na viongozi wa hizi kata waliochaguliwa, ukizingatia kwamba sasa hivi watu wamechaguliwa wapya. Kwa hiyo wengine wanafahamu, wengine hawafahamu. Kwa hiyo inabidi tupitie kanuni, tupitie majukumu, madhumuni ya kuundwa kwa UWT. Na tunajaribu kuangalia kutoa semina elekezi juu ya nini kifanyike, nini tunatakiwa tukifanye kama wanawake wa UWT wa wilaya ya Kinondoni, lakini pia tuwe mfano kwa Tanzania nzima. Tukipita mle mle kwenye njia ambazo UWT kanuni inatuongoza, inatupitisha, tunaamini tutafika mbali sana sana sana. Kuna vitu vingi vinafanyika, lakini kwa mfano ukiangalia jukumu la malezi ya watoto ni jukumu la kina mama, na hata kanuni ya UWT inalizungumzia sana kuhusu malezi na heshima ya taifa hili. Na watu wanasema heshima ya dunia hii anailinda mwanamke. Mwanamke akikosa heshima, dunia nzima haina heshima, watoto hata wafunza heshima. Ndio maana tunasimama, tunaelekezana, tunakumbushana juu ya majukumu ya kina mama katika kulinda heshima na malezi ya watoto. Tukiangalia sasa hivi kuna unyanyasaji mkubwa sana wa kingono, kijinsia kwa watoto. Watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa, lakini hii yote inatokana na sababu kubwa kwamba wanawake tumekuwa bize sana na utafutaji kiuchumi, tumesahau jukumu la kuangalia familia zetu. Na kwa nini tumekuwa hivi? Wakina baba wamesahau jukumu lao la uangalizi wa familia, utafutaji, uwezeshaji kiuchumi. Kwa hiyo unakuta tatizo hili limekuwa kubwa, kina mama wanahangaika kutafuta school fees, ada za watoto shule, uniform, kalamu na kadhalika na kadhalika, na chakula cha watoto. Wanasahau kuangalia watoto, kuwalinda watoto, kuwaelekeza, kuwafundisha, kufuatilia mienendo yao, maendeleo ya darasani na kadhalika. Kwa hiyo tutaendelea sisi UWT kwa mwezi huu unaokuja, mwezi Januari 2023, tutahakikisha tumepitia kata zote za wilaya ya Kinondoni. Mpaka sasa bado kata 13. Tunaamini mpaka tarehe 30 tutakuwa tumemaliza na tutaita semina nyingine. Lakini pia tunahamasishana juu ya wanachama, ikiwa wanachama ndo msingi na mtaji wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Lakini tuna uchaguzi 24 na 25. Wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta, na sisi hatutaki kujenga ukuta, tunajenga ufa kwa kuelimisha jamii kurudi kwenye majukumu ya UWT na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, ili 24 na 25 tuweze kwenda kwa mteremko.